Unapohakikisha unamsimamia mtoto wa kike, basi jamii nzima inainuka, kwa sababu mtoto wa kike ndo anaenda na kuwa mama.
Unajua vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na by them forums, books, newspapers na nini, kuna agenda zinafanyika behind. Either kumdidimiza mwanamke kwa sababu they know women are very powerful.
Yes, we are very powerful.
Maanake nakusikia mara huko Russia, the other day nimekuona huko Zambia.
Okay.
Yani huko huo unapeleka agenda gani huko dada yangu?
Okay.
Yeah.
Kwenye huo mkutano, mimi ndugu yako nimefika pale, nilikuwa nimevaa suti yangu nyeupe, lakini nimeweka bendera ya Tanzania katika bega.
Kitu ambacho nataka tujivunie wanawake when it comes to perseverance na resiliency, wanawake hizi features tunazo sana.
Zinahitaji innovation, ubunifu, unaleta nini katika meza. Sio kila mtu anapata nafasi hiyo. Nilikuwa napata maswali kama hayo, wewe kila siku unasafiri, wanaishi labda naletewa sio 20,000, Mtanzania peke yako, East Africa peke yako, yani it was a privilege. Kwa hiyo niliposikia mtu anaongea Kiswahili, ili nikasema ni nani?
Yeah.
Habari, salama. Umepita na hiyo bendera yako ya Tanzania, balozi wako wa Urusi hapa Tanzania amekuona, amekuita uende ukamsalimie.
Yeah. Yeah. Mwezi wa Ramadhani huwa tunaalikana watu ambao kwanza tunajiweza, wote tuna uwezo, asilimia kubwa tunanunua ticket, tunakuja pale, tuna uwezo pale. Mnakuwa mnalenga nini hasa? Kwa sababu wote tunakuja pale, to be honest, wengi tuna uwezo wa kufuturu.
Strengthen peace, cooperation na biashara kati ya kule, lakini wanawake wa Afrika tulialikwa kama observers, lakini ni wanawake wa aina gani?
Okay.
Wanawake viongozi. And from Tanzania you can't imagine, ni wanawake watatu tulienda kuwakilisha katika huo mkutano.
Wow. Wow.
Mheshimiwa Tulia Ackson. Wanawake wenye career, muda mwingine wanaume wanakuwa wanatuogopa. Ni the way mtu anashindwa kuitofautisha career yake na maisha halisi ya nyumbani. Sisi Waislamu tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Wewe hata uwe na udaktari elimu 7, lakini mume wako nyumbani ni qawamun, ni kiongozi.
Ndio.
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu hampi mja mtihani asoweza.
Masoweza.